Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la muda mfupi huu tunaangalia mahusiano yako kupitia utoaji wako wa sadaka kwa Mungu.
Ore somo lena rishata dorop niyiolo aimaki olning'o lino tiatua enkitaunoto ino e sadaka tenkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mahusiano yako na Mungu kupitia sadaka inatengeneza uhusiano wako wewe na Mungu.
Nitobiru sadaka olning'o lino terishata ino iyie wenkai.
Sadaka inamruhusu Mungu kufahamu kwamba kuna mtu duniani
Isho sadaka ino pitayiolo Enkai ajo aata doi oltung'ani otii enkop
ambaye kupitia yeye naweza kumuuliza kitu.
laa ore teninye naidim aikilikuanishore toki.
Hii ni sadaka.
Ena taa sadaka.
Sadaka ni pana sana somo lake.
Elala taa imbaa naipirta sadaka somo lenye ena.
Ufahamu wa sadaka ni mkubwa sana.
Ore eyiolounoto e sadaka nelala negut oleng.
Ni kweli makanisani tumeogopa kusema sadaka,
Esipa pirudia toonkanisani kijo sadaka.
kwa sababu huenda tukisema sadaka watu wa Kristo watasema tuna njaa.
Ebaiki ake nijo sadaka nejo irkisani kiata esumash.
Lakini sadaka sio njaa ya watumishi. Sadaka ni matumizi ya kwako na Mungu
Kake ore sadaka mee esumash osinka lenkai kake iyasakinot inono terishata ino wenkai.
ili kutengeneza mahusiano yako na yeye.
Intobiru olning'o lino lesopeishu iyie tung'ani wenkai.
Na mchana wa leo nataka tuangalie mambo mawili.
Ore tena dama nayieu niking'or imbaa are, ore enapa edukuya,
Jambo la kwanza, sadaka inakuruhusu kujua anachotaka Mungu kufanya kwako.
aikiliaku sadaka tayiolo ajo kanyoo eyieu Enkai nias tenkaraki Enkai kewon.
Sadaka inakuruhusu kujua Mungu anachotaka kwako
Ake kincho sadaka tayiolo ajo kanyoo eyieu Enkai teeyie.
na wewe unataka nini kwa Mungu.
Naa kanyoo sii iyieu tenkai.
Kwa hiyo sadaka ni mlango.
Metaa ore sadaka naa enkihome ake oldoinyio.
Sivyo nilivyofundisha asubuhi.
Neme nejia duo aiteng'ena tadekenya.
Hii ni kitu mgeni sana.
Enkai toki omoni ena.
Ni lazima tujue sadaka inampa Mungu kushughulika na mahitaji ulio nayo.
Enare irikino pekiyiolou. Ino sadaka ino Enkai metanyamaliki Enkai nkiasin ooyieunot inonok.
Sadaka itaangalia kiwango cha maisha yako ulio nayo
Isho sadaka metadua Enkai eneba erioro
kama inafanana na mahusiano yako na yeye.
enaa ketii ening'okinoto terishata ino o Enkai ino.
Kwa sababu mtu ambaye anayetoa sadaka kuna kiwango Mungu atampeleka
Amu ore oltung'ani oitautu sadaka, etii erioto nailepie Enkai ilo tung'ani
ambayo hatakuwa kama mtu mwingine.
amu mitoki anyanyikie irkulikae tung'anak.
Kwa nini hatakuwa kama mtu mwingine?
Kanyoo pemetiu ilo tung'ani anaa kulie tung'anak?
Kwa sababu Mungu anapotoa sadaka huwa anaangalia pia na aina ya maisha ya yule mtoaji wa sadaka.
Amu tenishori Enkai enkishooroto ning'or sininye entiunoto e maisha ilo tung'ani enikununo.
Jamani, haleluya!
Esidai oleng.
Kwa hiyo sio tu anapokea sadaka, atakuangalia.
Kake mee duo ake
Angalia na mahali ulipo.
Kake kiing'or sii ewueji nitii.
Wana wa Israeli walikwenda nchi ya Misri, lakini siku moja wakapata shida, na babu ya babu yao anayeitwa Ibrahim aliwahi kutoa sadaka, na kwa sababu ya zile sadaka zilikuwa zinakumbukwa mbinguni.
Ore nkera Oisraeli neshomoita olosho le Misri. Kake ore nabo olong netum enyamali tenkapuno enkapuni enye oji Ibrahim. Iterua apa ninye sadaka. Ore tenkaraki ina sadaka naa kedamutai apa teshumata
Ilipofika saa wale watu wana shida, walipolia kwa Mungu, na hawakulia ili wahanga waondolewe Misri, walilia ili wapunguziwe utumwa.
Ore peebau enkata ore piisir Enkai naa piisir kake ishira pee itawari isinkaisho nagirai
Kumbe sadaka inaweza ikakaa mbinguni, siku ukiwa na shida fulani inaweza kumkumbusha Mungu, alafu Mungu akakutoa kwenye hiyo shida.
Idim atodol ina sadaka teshumata. Ore enkolong ninyamalu Oh yes, nidim aitadamu Enkai nikintau Enkai tiatua enyamali.
Haleluya!
Yes,
Bwana Yesu asifiwe.
Yes,
Shida ya kwangu na wewe ni kwamba wewe sasa ni kama ndio unasema hii ni dhehebu lingine.
Ore enyamali ai aijo dii ebaiki naa likae gilata taa Mikiata dii yiok enaa yiok orgilata.
Sisi hatuna dhehebu, sisi tunalo neno la Kristo tu, ambalo kwa neno hilo
Oh yes, kiata ake yiok ororei le Yesu ake. Ore tilo rorei.
tunataka ujue mambo ya kwako yanayokumpendeza Mungu,
Naa ikiyieu yiok niyiolou mbaa inonok naitiship Enkai.
ili mwisho wa siku usiwe mshamba mbinguni.
Ore enkolong naabayie nimiata oltung'ani aloni teshumata Bwana.
Sikiliza, tutakwenda mbinguni hata kama haujajiandaa, lakini unakwenda mbinguni.
Ee, inining'o iyie amu kilotu ata Oh yes, ake eloto teshumata.
Jamani, haleluya!
Yes, my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus shall.
Wana wa Israeli wakalia wakiwa kwenye utumwa ule.
Ore nkera Israeli nisiri napa olong etii esikeshu.
Angalia anachosema Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 2.
Nining'o sii enejo Enkai. Empalai ena matua Ena taa naitoki engolon e sadaka.
Hii ni nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka.
Engolon e sadaka.
Maana tukisema tu sadaka, hatuhitaji kusema kitu kisichotusaidia.
Amu tenikijo ake sadaka, mikiyieu nikijo entoki nemeret iyiok.
Wazee wenzangu, hatuhitaji kusema kitu kisichotusaidia.
Papa, mayieu nikijo entoki nemeret Ore yiok mayieu najo entoki nemeret entoki nemeret iyiok.
Kina mama wenzangu, hatuhitaji kusema kitu kisichotusaidia. Hapana. Kuna mtu fulani anafanya biashara ya ujasiriamali.
Etii oltung'ani oje eesita biashara
Ukimnyima Mungu sadaka, hiyo biashara yako haina mizizi.
tenemitiki ake sadaka ino ore ina biashara nemeeta nana.
Haina mizizi.
Meeta nana.
Upepo ukija inayumbishwa, itapotea hiyo sadaka, hiyo hela yako, hiyo biashara yako itaanguka.
Tenelo osiwuo basi niwuniwuni aya. Nimining mpisai Neparana biashara ino.
Lakini kama Mungu anayo sadaka yako, ni mizizi kwa ajili ya biashara yako.
Kake teneeta enkae sadaka tiatua biashara ino, oh yes, naa ntanat ena biashara naba niasita iyie.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sura ya 2 mstari wa 23, Biblia inazungumza juu ya nguvu ya sadaka,
Watu Neimakita Biblia teshumata engolon e sadaka.
kwamba sadaka haipokelewi tu ikapotea.
Maa keng'amuni ake sadaka nelo aiming
Ibrahim aliwahi kuweka agano na Mungu,
Etipika apa Abraham olning'o wenkai enye.
na alipoweka agano na Mungu, kuna hali ya maisha Mungu alitaka wale uzao wake.
Ore peepik olning'o wenkai enye, oh yes, etii apa enkata nayieu Enkai netum ina kibelekenyata tolmarei le Abraham tina murua.
Na mimi nikwambie mtu wa Mungu, Gideon mwanangu, Gideon mwanangu, wewe ni mwororo tu.
Iruko sii ake oltung'ani lenkai. Ore Gideon enkerai, ira ake duo orkinyi kerai enana.
Jitahidi kumtafuta Mungu kwa nguvu zako zote,
Gideon kijo king'oru Enkai tengolon ino pookin enkerai.
ili inapotokea kwamba kuna kukwama, uwe na mahali pa kuchukua signal
Ore tenelo etii nchoo nelo ajo nitumie erubata nikiutaa.
na maelekezo.
Nikiutaa.
Sasa nimesema Gideon kwa sababu sasa jina limekuwa rahisi kusema.
Atejo Gideon enare Enkai tenkutuk amu kake ore Eli,
Lakini Eli, tumia nguvu ya mahusiano yako na Mungu kwa sadaka, ili ukipita magumu wanadamu watakuacha, lakini Mungu uliyempa cha kwako hatakuacha.
ntumia iyie ena shata ino olning'o te sadaka. Ore piilo aimaa toongolikinot, king'ua oltung'ani king'ua. Yes, kake ore Enkai ninche embae ino nemeking'ua sii ake olosho lai.
Mstari wa 23 sura ya 2 kitabu cha Kutoka.
Medumu
Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Ore nusu ilarin naa nisomita olosho le Israeli Neyieu tenkaraki ina sikai.
Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
Nening ilo somi lenye. Nedamu Enkai olning'o lenye Etobira te Abraham o Isaka o Yakobo.
Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia.
Nedol Enkai iltung'anak Israeli neing'or Enkai.
Nataka tuone kitu kifupi tu kidogo hapa.
Ayieu ake nidol entoki dorrop kinyi ake natii.
Kuna saa ya kukumbukwa na Mungu.
Etii esaa nikidamu Enkai, esaa melasi.
Jamani, haleluya. Kuna saa unataka uonwe na Mungu.
Netii esaa niyieu nikidol Enkai.
Hajaelewa.
Etii ninye nikijo iyiolou.
Kama mtu akinipigia simu
Teneoshoki oltung'ani esimu
na mimi nipo kwenye na kula drip,
Nagira aton oldirip ategelaki oldirip.
Nimemsikia ila sijamuona.
Atoning'o. Kake itu adol.
Mungu anachotaka ndani ya mahusiano yako wewe na yeye, inapofika mahali fulani aje akuone,
Ore entoki nayieu Enkai terishata ino eniwosh ninye naa enebau enkiti kata pee kilotu adol.
akuone ulivyo,
Pee kidol eninkununo.
sio tu usikiwe.
Mee pee kining'i ake.
Anasema hivi, Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Ejoito piinyi nedol Enkai nkera Israel.
Kwa hiyo kuna tofauti ya kuona na kuangalia.
Ning'or Enkai. Etii enduata wenking'oroto.
Haleluya.
Esai.
Bwana Yesu asifiwe. Nani huyo anataka hicho kitu?
Nena nayieu ina.
Ni yule ambaye amejikana nafsi yake.
Ele tung'ani otanare enkewon, etanare enkewon, etaana pooki toki.
Amejikana nafsi yake. Amekataa kila kitu. Amesema wacha tupite kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini yuko Mungu atakayetuangalia.
Nchoo kiim atua keeya. Yes, kake etii Enkai nadamu etii Enkai nadamu etii Enkai nadamu yiok.
Yuko Mungu atakayetuona. Yuko Mungu atakayetukumbuka. Huyo ndio Mungu tunayemsema.
Ina taa Enkai nikiimakita tene.
Hatumsemi Mungu mwongo.
Mee Enkai omon kiimakita tene.
Jamani, haleluya.
Haleluya.
Hebu mshike jirani yako.
Tong'ala enkaina.
Nilikuwa napiga hesabu kidogo kidogo siku ile tunakuja huku.
Ata tenkolong
Gharama tu ya kuja ilitugharimu kama milioni 1 kasoro.
ore gharama nikipuonu naa milioni 1 onkulie naang'or milioni naang'or.
Kasoro, kasoro, kasoro. Alafu nikafurahi.
Nashipayu oleng.
Nikasema kumbe Mungu hata kuna mahali pa kwenda tu kwa gharama ndogo hii.
Kumbe Enkai kumbe keeta ake sinye ewueji niwuo te gharama kinyi inji, kinyi ena gharama.
Ndogo hii. Si unanielewa?
Emigira aing'aniki.
Unajua naongea nini?
Yiolo ajo kainyoo airoro ajo
Maana yake kama pesa tulizonazo hazipati kazi kwa Mungu,
tenaa ore mpisai nikiata nemetum esiai tiatua Enkai.
kama vitu tulivyonazo havipati fursa kwa Mungu,
Tenaa ore ntokitin nikiata nemetum elakunoto tenkai.
sisi ni maskini kuliko maskini wote.
Nikira ilaisinak oduaa nemetii tedukuya Enkai.
Kwa sababu ni sawa ni 700,000 plus, ni sawa ni milioni kasoro.
Amu esipa nkeek naapishana emilion nabo kake ayieu najo
Lakini nataka nikwambie, tumeweka kwenye mfuko wa Yesu.
ore
Haipoteagi ile imewekwa kwenye mfuko wa Yesu. Siku tukipita pagumu, tutamwambia utuone na utuangalie, ona na makame tulienda, na wewe pia wekeza kwenye ufalme kwenye yako wa Mungu ili akuone, akuangalie. Fanya hivi, mpe Yesu makofi na vigelegele. Utafanya vitu kwa wanadamu watakusahau, lakini Mungu hakusahau. Utafanya vitu kwa wanadamu watakupigia makelele, utawachangia kwenye harusi watakupigia makelele, utawachangia kwenye masikukuu watakusifu sana, lakini hiyo itapotea. Lakini ya kwa Mungu haipoteagi. Fanya namna hii, mpe Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Mume wako anaweza kukuambia, mke wangu nakupenda,
Idim ormoruo atiaki enkitok anyor enkitok ai.
mke wangu usiogope, usiogope mpendwa wangu, mimi ni wa thamani kuliko hitaji ulilonalo.
Turisho enkitok ai Turisho enyorrata ai ajo. Ore tipat. Ore ntokitin
Unajua kuna mama anaitwa Hana, na yeye alikuwa amechelewa kupata mtoto. Mume wake anatoa sadaka mara mbili kuliko ya mke mwingine anaitwa Penina. Unajua, nadhani Elikana alikuwa Masai, wote wanao wengi.
Etii apa enkiteng eeta enkituak kumok.
Biblia imeandika, haijaficha, haijaficha, lakini Hana anahitaji mtoto.
Ore Biblia irusho ore Hana keyieu enkerai.
Hebu fanya hivi,
Enkerai.
unahitaji mtoto.
Keyieu enkerai.
Hana anamwambia Mungu, sina mtoto mwaka kwa mwaka.
Nejoki Hana, nejoki Hana Enkai, Enkai maata enkerai.
Elikana anatoa sadaka mara mbili, Biblia inasema.
Oltau Enkai. Elikana
Lakini nisikilize, Mungu hakutaka sadaka ya Elikana, Mungu alitaka sadaka ya Hana. Mungu anataka sadaka yako wewe mwenyewe, sadaka yako wewe mwenyewe. Mungu atakukumbuka, atakuangalia.
Oh, my Lord.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Siku unapita kwenye mpito wako, kila mtu atakukataa, lakini mfuko uliowekea sadaka yako hautakukataa. Mfuko uliowekea sadaka yako hautakukataa. Kwa sasa umeleta, imeonekana kama noti, lakini wakati unapeleka kwenye kapu la sadaka, mbinguni wanaratibu, wanaiandika. Wacha watumishi.
Watatumia duniani, lakini mbinguni iko kwenye mfuko wa Yesu.
Yesu.
Yesu makofi na vigelegele. Kama ingekuwa sadaka zetu zinaliwa duniani inaisha, basi kuhubiri kwetu ni bure. Sio bure, sio bure. Jamani, haleluya! Nimesema haleluya. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Siasa iliyoko kanisani isikusumbue. Sijui kuna watu wanakula sadaka, sijui kuna mtu fulani namna gani. Nisikilize mtu wa Mungu, wanakula makaratasi, lakini sadaka zetu zimeshabadilishwa, zimeshaenda maombi. Wakati wewe unapeleka kwenye kikapu, utanyanyuka kwenye kiti, wakati unatembea mbinguni anashika sadaka haraka. Wewe hiyo ulichoweka ni karatasi, wacha watu watakula makaratasi, lakini Mungu anapokea sadaka ya rohoni. Yesu makofi. Haleluya! Ndio maana aliko kwenye harusi utatoa, kwa sababu hata na wewe una binti, kesho wao watakuja kukuchangia, wamekurudishia. Ya Yesu hairudi, lakini itakusaidia iliyopo huko mbinguni. Fanya namna hii, Yesu makofi. Mtu anaanza kujaji, nikipeleka huyu kondoo wangu, wazee wa kanisa wanauza, mzee mwenyewe Eli nayemjua ana kilo 2 kama za Anaanza kusema bei, lete bei, lete bei, lete bei, lete bei. Nisikilize, wakati anahangaika na bei, wewe wako uko kwenye mfuko wa Yesu. Imeshapokelewa. Haleluya. Nimesema haleluya. Wewe shida yako na lakini sio ni ajabu wewe ni Masai unajua eh? Maana Masai anapeleka hela benki. Yule kaunta anamtolea risiti, ameshahesabu hela ziko hapa. Alafu mtu aliyoko nyuma yake anatoa zile hela. Anamwambia rudisha hela yangu wewe. Amesahau kama ameshapewa slipu. Acha kuwa namna hiyo. Mwamini Yesu. Hela imeshaingia kwenye slipu. Zote zilikuwa za kwako, lakini imeshaenda kwenye akaunti yako. Ndio maana utaweka hela ukiwa Makame, wenzako wanapokea Dar es Salaam sasa hivi. Za kwetu za ulimwengu wa kiroho tunaweka hapa mbinguni Dar es Salaam. Kwa Yesu makofi na vigelegele. Mifumo ndio inayopokea hela. Mifumo ndio inayochukua hela. Mifumo ya ulimwengu wa roho iko juu kuliko ya dunia. Sema amen. Sema amen. Huku unatoa dume, mbinguni dume lingine linainuliwa kule. Kama kuna mtu alikuwa mbinguni anashangaa dume huyu hapa, na huku Eli anauza dume duniani. Mtu mmoja anaongea naye hapa. Makofi na vigelegele. Tumechelewa kwa sababu hatuelewi, hatufahamu. Unaweza kusikitika, unasema bora tu nipeleke 500, maana inawatosha. Kwanza kanzu zao zile zitatumia sabuni shilingi ngapi? Kwa hiyo unapiga hesabu za duniani. Kwanza sadaka tunapaswa kutoa kwa imani. Imani ni ya kiroho. Ibrahim alitoa kwa imani na Mungu akampa mwana kondoo. Mungu akamwambia nitolee mwanao wa pekee. Ibrahim akachukua mtoto anapeleka kwenda kuchinja. Sikiliza, Mungu akamwambia nenda mlima Moria, kwenye Mwanzo sura ya 22, kasome sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maandiko yanasema Mungu anamjaribu Ibrahim,
Enkai. Ndio.
Haleluya.
Yes,
Nimesema haleluya.
Yes,
Nimesema haleluya.
Oh yes.
Unajaribiwa.
Aikitemi.
Cheki kitu kilichotokea kwa Ibrahim.
Ore sii entoki natupukuo Abraham.
Amempeleka mtoto wake akijua anaenda kumpeleka kweli.
Eewa enkerai enye. Eyiolo ajo keeta.
Alafu Mungu akamwambia,
Nejoki Enkai.
ameshamfunga mtoto, anachomoa sime.
Ejo taata enkerai.
Nafikiri ni Masai, nadhani ni Masai.
Ajo taa Abraham ormaasai. Eito naleng.
Akachomoa sime, anataka kumkata shingo.
Ore enakata nimeru Enkai.
Mungu akamwambia,
Nejoki Enkai Abraham.
sasa usimguse, nimejua unanipenda kwa kuwa hujamzuia.
Niseye. Atejo Abraham ore amu itu iibung ina ayioni.
Inua kichwa chako.
Tudumu elukunya ino.
Kondoo yule pale analia chooni.
Leleke makelo dia chooni.
Nani kamfunga?
Kang'ae Elo shumata.
Wamemleta kutoka mbinguni.
Oya Enkai, ore nkolong'i tatu.
Ongeza makofi na
Yes, tooshoki Enkai enkai sidai oleng. Ha.
yule kondoo ametoka wapi?
Kaji leleke.
Tuambieni aliyempeleka mbinguni.
Yamasai
Nani kampeleka kondoo? Mbinguni wana makondoo. Wamemleta kondoo. Hebu mshike jirani yako. Mwambie acha kuwa mshamba kwenye sadaka. Sadaka ni ya kwako. Acha kusumbuliwa. Haleluya. Ah, inatosha bwana. Inatosha. Simama tu. Ah, adaiki. Simama bwana. Mla chapati nyingi anavimba tumbo. Simama bwana. Mzuri. Mungu ni mzuri. Mwambie jirani yako Mungu ni mzuri. Funika macho yako. Kumbe mbinguni kuna kondoo bwana.
Kumbe eeta shumata irkerra.
Wewe una mashaka tu.
Nikang'aa ake
Una hofu tu. Watu wanakuambia hey, sadaka yako italiwa.
Ekijoki iltung'anak enye sadaka etii shumata nkang'itie bana.
Mbinguni kuna maboma. Biblia inasema nchi nzuri ya metameta.
Etii enkang'itie supat Somsomara shumata.
Hebu soma pia na namna ya kwenda mbinguni. Soma pia na namna ya kukaa huko.
Somare nintoki shumata.
Biblia inasema hivi, ule mji ni yakuti samawi, yakuti samawi.
Ejo Biblia ore ina kop enakop
Kuna dhahabu za aina tofauti tofauti.
etii napaashipaasha.
Mwangaza
Etii wang'an ore toi ewang'an orkuo
wake ni mwana kondoo. Wewe fikiri Yesu anasema naenda kuandalia makao ili mimi nilipo nanyi mpate kuwepo. Anaandaa mpaka leo.
Akianoto mpaka taata.
Kuna nyumba ya Eli inajengwa ili nyumba yake iwe nzuri, itategemea huku anafanya fanyaje.
Etii enkaji
Kama huku ni mchoyo mchoyo, atakuta nyumba ya makuti. Hajanisikia? Unajua kuna mtu fulani ni mchoyo duniani kwa Mungu, ukifika mbinguni ninaogopa ukifika mbinguni tafuta viatu vyetu walioupenda.
Tenibaya shumata tenibaya shumata etii namuka yiok ine aji namuka ele oltung'ani ogil
Kama umepata bahati ya kuingia,
tenelo kasharari ninye nijini.
kwa nini una mashida?
Kanyoo piata enyamali bwana?
Soma Biblia, fanya kwa imani.
Soma Biblia ndio. Taasa tenkirukoto.
Imani ni kuwa na hakika.
Naa ore enkirukoto naa esipata.
Kila anayemwendea Mungu lazima amini kwamba yupo, maana yake yupo.
Ore pooki olotu Enkai niyiolou ajo ketii amu ketii doi.
Kila mtoaji wa sadaka lazima amini Mungu yupo.
Ore neyiolou ajo etii Enkai.
Ibrahimu aliamini Mungu yupo, hakuwa na shida.
Ore amu etii iteru enyamali niamini hana
Hana akaamini Mungu yupo, akamwambia nipe mtoto wa kiume, nipe mtoto wa kiume, nipe mtoto wa kiume. Nakupa wewe. Haleluya!
Haleluya.
Inamisha kichwa chako, inamisha tu kichwa chako, sije tukalianzisha hapa likaiva tena.
Sugora lokomono. Suga ke lokomono. Pemekitoki aiteru ntoki aoku enenkae Kena ke nkonyek inono sotua.
Funika tu macho yako. Yule ambao una ile bahasha ya sadaka yako, shika tu ile sadaka
Ore laduo lapa bahasha ore akeyie ina sadaka ino lalaitong'o olapa bahasha ino.
iko pamoja nasi.
Anetii enkoitoi Enkai tenebo yiok.
Wewe ambaye ni mgonjwa, sikiliza mtu wa Mungu, ugonjwa ni kitu kidogo kwa Mungu.
Iyie oltung'ani omuoi, nining akeyie oltung'ani lenkai. Ore emoyian naa enkiti toki tenkai.
Mungu anachotaka ni mahusiano yako na wewe, mahusiano yako na yeye.
Ore entoki nayieu Enkai naa olning'o lino ake oninye. Osotua lino ake we Enkai
Akikupata wewe, amepata vyote.
Tenikitum iyie nenoto pooki toki.
Kwenye makutano kama haya, wakati umeinamisha kichwa, kama ulikuwa una Yesu na ukampoteza, inawezekana ulikuwa umeokoka ukarudi Inawezekana ulikuwa uko na Yesu umemwacha Yesu.
Ore ntumoritin nijo kuna, ore igira aituja elukunya ino, teniata apa Yesu nitoki Ebaiki oltung'ani Ebaiki apa niata Yesu nintoki aing'ua.
Inawezekana ulikuwa una huduma, ile huduma imekufa.
Ebaiki apa niata huduma neitu ina huduma.
Inawezekana hujaokoka kabisa, lakini wacha niruhusu mlango.
Ebaiki nitu ijeu kake aomon matabolo ena huduma.
Unajua hata hivyo, siku parapanda itapigwa, Mungu hatawapitisha kwenda mbinguni walioponywa, atapitisha kwenda mbinguni waliookoka.
Ore ninye nena, ore enkolong naoshi oltuala nemiilie Enkai lelo oishiutuo. Ake lelo ootajeutuo.
Kama hujaokoka, kuokoka sio kuhama dini.
Tenitu ijeu, ore tenjeunoto mee dini, naa piitum Yesu piilo tenebo Yesu.
Kuokoka ni kumpata Yesu mwenyewe, utembee na Yesu, uthubutu kusema sitaki dhambi.
Nisema ajo mayieu ina taa ejeunoto.
Hiyo ndio kuokoka. Kama uko kwenye viwanja hivi na haujaokoka na unatamani kusema Yesu nakutaka, weka tu mkono wako juu.
Tenitii atua kuna nitu ijeu niyieu nijo ayieu Yesu toomai akeyie enkaina teniyieu nijo airukurukore Enkai tesipa supa enkaina.
Ndio, ndio,
Ee nejia.
inua tu mkono wako juu.
Ilepie akeyie enkaina teniyieu akinasaki Enkai Enkai.
Laiti ungejua yakupasayo,
Oi tenemuyiolo enikirikinoto enitiu. Oi Enkai.
laiti ungejua.
Oi tenemuyiolo enaishiakino.
Dunia imechafuka, hatukutishi, lakini dunia imechafuka, dunia imekufa, dunia imeoza, ina uchafu tu.
Etong'ua enkop natiiki. Minchu. Mikirut eyie kake etong'ua enkop. Etuata enkop natii. Etong'ua olosho enkop. Etijing'a olchafu duo.
Tunaangaliana kwa nje, lakini dunia imekufa.
Naa eking'urari tioriong. Kake ore atua olosho netong'ua.
Mwanangu na mama yangu na kaka yangu na dada yangu, kama hujampa Yesu maisha, sikudanganyi na usidanganywe.
Keji olai o papa lai o papa lai. Tenitu iyieu aisho Yesu enkishui, eata nemekitoki nejing.
Hatununui ufalme wa mbinguni kwa hela, lakini kwa utakatifu tu.
Mikinyiang'u Enkai shumata tompisai kake teserianisho ake. Oh, taretu yiok Enkai.
Kama hujaokoka, inua mkono wako juu, nyosha tu mkono wako.
Tenitu ilepie enkaina ino shumata mikitadua Enkai, lepie, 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 lepie enkaina ino.
Wewe uliyeinua mkono wako juu,
Ore iyie ele tung'ani oilepie enkaina enye ashumaki Enkai, tinyiku dukuya, wou dukuya.
njoo songa hapa mbele, njoo tusonga hapa mbele.
Tinyiku taa ilepie ake enkaina ino, nkunaki enkaina ino nejia.
Acha kutafuta kubembelezewa wokovu,
Mintoki ainepu pikilepilepiakini airopropaki duo.
acha kutafuta kubembelezewa wokovu.
Mintoki aisho mikiropropokini ake
Mbinguni kuna furaha kwa ajili ya wokovu, sio kuna furaha kwa ajili ya uponyaji, sio kuna furaha kwa ajili ya magari, kuna furaha kwa ajili ya wokovu, hakuna furaha kwa ajili ya elimu, furaha kwa ajili ya wokovu.
Ore shumata aketii eng'ida tenkaraki enjeunoto. Maa ketii eng'ida tenkaraki enkishiunoto. Ketii eng'ida tenkaraki ngarin. Ketii eng'ida shumata tenkaraki enjeunoto. Metii eng'ida tenkaraki elimu. Kake etii eng'ida tenkaraki enjeunoto.
Jitafakari mwenyewe, kimbilia Yesu tu, hutashinda hiyo vita.
Mbiribira duo oshi kewon openy. Kwetiki Yesu ake. Miindim aisula ina jore.
Lakini ukiwa na Yesu
Kake teniata Yesu niisul ina jore.
utashinda.
Iisul.
Ujana wako Yesu akutawale,
Ore murranisho ino naa kelo Yesu aitorisho.
bila Yesu bure.
Tenemiata Yesu naa empesho murranisho ino.
Njoo, inua tu mikono yako.
Ilepie akeyie enkaina ino.
Niko upe, niko upe, hata hivyo mbinguni niko upe, niko upe.
Ata shumata kewon.
Nyanyua tu mkono wako juu, nyanyua tu mkono wako juu, fumba macho yako.
Elala shumata lewa, ilepie akeyie enkaina ino. Yes, njo akeyie nkonyek inono.
Yes.
Ndio. Haleluya.
Wakati hao wamefumba macho, kama kuna mgonjwa yeyote yuko kule nyuma
Ore ilokonyek kulo, tenetii oltamoyiai otii idia matua duo loewuo tena olong nabayie.
aliyekuja siku hii ya mwisho, Biblia inasema hata ile siku ya mwisho Yesu alipaza sauti yake akasema, kila aliye na kiu aje majini.
Ejo Biblia, ore ina olong naa tenkiting'oto nilepie Yesu oltoilo lenye. Ore pookin oyieu enkare ewueji netii enkare.
Kama ni mgonjwa, ungana na watu hao,
Tenaa ira oltamoyiai nikidikore kulo tung'anak oisho nikidikore akeyie kulo tung'anak oetuo.
ungana na watu hao. Bado uponyaji ni haki yako, bado uponyaji ni haki yako.
Eton etii enkishuoto ino esipata tene. Eton esipata ino tenkishunoto.
Na nini sababu ya magonjwa?
Kanyoo etii sababu omoyiaritin?
Makosa,
Ntorrok, ntorrok nayau imoyiaritin. Nche tukul.
makosa.
Entorroni ino nayau imoyiaritin.
Kuna mahali hujamuelewa Mungu.
Etii ewueji nitu iyiolounono Enkai.
Fumba macho yako, ondoa fikra zako kwa mwili,
Ngeno nkonyek inonok. Iwuang'ie taa nkitibirata osesen.
weka moyo wako kumtega Mungu.
Tipika oltau oreshu Enkai.
Mikono yote miwili inua juu,
Ilepie nkaik naara inono are.
nifuatishe kwa sala hii.
Isujaki tena sayia.
Ni ya kwako hiyo, ni ya kwako hiyo.
Eneng'asiata ino osayia. Lino ilo sayia tenirubare ninye.
Sema, ee Mungu Baba,
Tejo Olaitoriani Enkai Papa.
Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Enkai Papa lang Yesu Kristo.
ninakushukuru sana.
Aaliki ashe naleng.
Ni jioni ya pekee, ni jioni ya baraka.
Enteipa sidai ena sidai. Enteipa emayianata.
Kwa neema yako umenileta Jumapili hii na umenikutanisha na neema ya wokovu.
Ore tempirisi nikiyau ena Jumapili nekintudumo wempiris enjeunoto.
Wewe ni Bwana, ninakuamini Yesu.
Ira iyie Olaitoriani. Airukuto nanu iyie Yesu.
Asante kwa kunifia msalabani kwa sababu ya mimi mwenye dhambi.
Ashe tepiki nanu tolsalaba. Tenkaraki nanu olenkop.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazojua na nisiyoyajua.
Aomon pee kibaliki ing'ok ainei pookin nayiolo onena nemayiolo.
Jioni ya leo Yesu, nakupa maisha yangu, ninakukaribisha Yesu.
Ore tena teipa Yesu, aishorita enkishui ai. Aitoomonita Yesu.
Karibu Bwana Yesu, ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, uwe Bwana na Mwokozi wa Yangu.
Wou Olaitoriani Yesu. Tijing'a atua nanu. Tenkidimata enkiyang'et sinyati. Taa Olaitoriani olaitejeunoni Lenkishui ai.
Yesu Kristo, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ule uzima wa milele.
Yesu Kristo. Isir enkarna tenkitabu enkishui. Ina kishui oolarasak.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kitabu cha mashetani.
Tenkera enkarna ai tenkitabu enkiguana. Tenkitabu osita.
Ee Yesu Kristo, naomba nishike mkono, nisaidie, nisirudi nyuma, niwe mtoto wako siku zote za maisha yangu.
Iyie Yesu Kristo. Aomon pee kimbung enkaina. Taretokoki. Pee matum esiani. Paaku enkerai ino. Inkolong'i pookin enkishui ai.
Naomba nisaidie, niponye Yesu, niponye Yesu, niponye Yesu, niponye Yesu, niokoe Yesu, niokoe Yesu, nisirudi kwa shetani, nitembee na wewe, laana zozote, uovu wowote, makosa yoyote, uniondolee Yesu jioni ya leo, kwa jina la Yesu.
Aomon pee kiretoki. Pee kinchiunye nanu. Inchiunyeki Yesu. Inchiunyeki Yesu. Inchiunyeki Yesu. Ntatewuoki Yesu. Ntatewuoki Yesu. Pee mashuko atua Satan. Paalo tenebo oyie. Ore teketa pookin, entorroni pookin, entorroni pookin, torishieki Yesu. Tena teipa. Tenkarna e Yesu.
Ni siku ya mwisho ya semina, lakini Yesu kwangu ndio mlango wa wokovu.
Enkolong nabayie semina ena. Kake ore Yesu tenanu lopore lenjeunoto.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tenkarna e Yesu. Tosarge le Yesu.
Nyamaza kimya.
Tigirai kimya.
Shetani hana mamlaka kwako tena.
Meeta Satan eng'ashata teyie.
Umemkiri kweupe,
Iruko Yesu tewang'an.
umemkiri kweupe.
Iruko Yesu tewang'an.
Nyamaza tu kimya.
Tigirai ake.
Weka mkono kwenye moyo wako,
Nteleki enkaina ino iyie oltau lino.
weka tu mkono kwenye moyo wako.
Nteleki enkaina ino iyie oltau lino.
Hata kama ni mgonjwa, wewe weka mkono kwenye moyo wako.
Ata tenaa imuoi ake iyie nteleki iyie oltau iyie.
Bwana Yesu, asante.
Ashe Olaitoriani Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kuponya familia hizi.
Ashe Olaitoriani Yesu. Ashe Yesu. Inchiunye kulo Ashe teneunoto.
Asante kwa wokovu mkuu. Nani angejua kwamba kuna msaada wako unaohitajika Makame?
Kake duo ajo etii nayieuni te Kake duo matayiolo ajo etii eneunoto Ashe Olaitoriani.
Nani angejua kuna wokovu mkubwa namna hii? Asante Bwana Yesu, ninaomba neema yako juu ya huyo mtoto wako, neema yako Yesu simame pamoja naye, asirudi nyuma, adumu kwenye wokovu siku zote za maisha yake, kwa jina la Yesu.
Aomonu emirisio teshumata enkerai. Emirisio Yesu. Nitashe tenebo ninye. Pemeru Yesu. Peebik tiatua eneunoto. Inkolong'i pookin enkishui enye. Tenkarna e Yesu.
Shetani, sikia, hawa sio mali yako tena, hawa sio mali yako tena, wamelipiwa gharama na msalaba wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toning'o iyie Mee mali ino kulo tung'anak. Mee mali ino tene. Etiakaki gharama. Tosalaba le Yesu. Tenkarna e Yesu. Tosarge le Yesu.
Nyamaza kimya.
Tigirayu.
Kila udhaifu ndani yake, kila udhaifu ndani yake, kila udhaifu ndani yake, kila udhaifu kwenye mwili kwa jina la Yesu.
Ore entelam pookin tenye. Ore entelam pookin tiatua ninye. Ore entelam pookin tiatua osesen le tenkarna e
Nguvu za giza, mapepo, majini, uchawi, ushirikina, uganga, unajimu, laana, mapepo, roho za kununuliwa, roho zilizotumwa juu yao, nguvu zozote za kuangamiza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, adui wa msalaba, mapepo majini, nguvu zote za yule mwovu shetani, pepo la nyoka unayemfuatilia, pepo la mauti unayemfuatilia, pepo la kumwaga damu unayemfuatilia, pepo la kunyang'anywa haki yake unayemfuatilia, pepo la utasa unayemfuatilia, pepo la ugonjwa wa ukimwi unayemfuatilia, pepo la kuumwa kiuno unayemfuatilia, pepo la kunyima mafanikio unayemfuatilia, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza unayemfuatilia kichwani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya agano jipya, agano lolote lililofanywa na wazazi wake, tunamtenga nayo, tunamtenga nayo, tunamweka kwenye ufalme wa Bwana wa pendo la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Yesu. Ndiyo. Haleluya.
Ewe pepo kuzimu, kwa mamlaka niliyopewa ninakuamuru sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa uzao. Pepo la presha, pepo la sukari, pepo la kunyang'anywa haki, kwa mamlaka niliyopewa, fungasha, achia roho ya uchungu ndani yake, pepo la uchungu ndani yake, pepo la kunyima haki yake, kwa jina la Yesu Kristo, pepo la maumivu, pepo la maumivu, pepo la hasira, pepo la mauti, chini mahaba, chini makata, chini subiani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, natangaza uzima ndani yao.
The name of Jesus. Ndiyo.
Shika tu ule udongo wako, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Bwana nkulukoni piyau ele shani ino ele tung'ani. Asante. Asante. Asante.
Kwenye huo udongo unapokwenda kutumika, utumike kwa utukufu wa jina lako, ili ukapate kuleta mabadiliko kwenye mazingira yako kwa jina la Yesu.
Asante Jehova. Ndiyo, ndio.
Kila aliyeshikilia udongo, tunatuma damu ya Yesu ili anapokwenda kupeleka hiyo udongo kule nyumbani kwake, moto wa Roho Mtakatifu ambatane, ili vilivyofungwa vifunguliwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa neno lako Bwana, maana maandiko yanasema lolote mtakalolifanya kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina lake Yesu. Nasi tunalitamka jina lako ndani ya huo udongo kwa imani, wakatende na wakaone mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Bariki na sadaka zao. Mungu abariki watu hawa, neema yako iwe juu yao, wabariki kuingia kwao na kutoka kwao, upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yao, pendo lako lisiache kufunika maisha ya watu hawa. Bariki nchi hii, bariki na kanisa, bariki na viongozi wa kanisa na viongozi wa serikali, uaminifu wako uwe juu yao. Bariki na watumishi wako wote waliolipa gharama kwa ajili ya huduma hii. Bwana, usiwapungukie, waongezee mara 100 kwa sababu waliokutolea wewe. Na iwe utukufu kwako, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Makofi na vigelegele.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.